Halmashauri ya Mji wa Tarime inaomba kuidhinishiwa kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 30 851 369 na 721 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za ofisi, mishahara pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2025/26. Naomba kuwasilisha.
Sasa tuna bilioni 30 25 26. Nataka niwathibitishie na kuahidi bado asilimia 40 bado itaenda kwa wananchi kama ambavyo tumefanya kipindi kilichopita na this time now. Ndugu zangu, wapelekeeni salamu wafanyabiashara wa mji wa Tarime kwa namna ambavyo wamekuwa waaminifu kulipa kodi na hatimaye sisi nao tunarudisha kwao. Tunawapongeza kama baraza la madiwani. Hakuna mfanyabiashara alishawahi kufikishwa mahakamani kwamba amegoma kulipa kodi kwa hiari, na sisi lazima tuwatendee haki, na ndio maana kupitia mapato ya ndani tunajenga shule ya sekondari Sabasaba milioni 170 na tutaongeza fedha zingine. Sasa ni kwa nini tusiwapongeze wafanyabiashara? Mheshimiwa Balezo, tembea kifua mbele, kata ile ilikuwa giza. Kuna mradi wa afya na sasa kuna sekondari chini ya mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Ngamia. Tunaendelea kuchapa kazi. Lakini ukumbuke kwamba eneo lile alinunua Mheshimiwa Michael Kembaki milioni 35. Tunampongeza. Kwa hiyo kupitia baraza hili kwa kweli niseme hivyo. Sasa baada ya kusema hayo kwa ufupi, kwa sababu DC na mkutano tusicheleweshe sana. Unajua na haya mambo ya mjini unaweza ukaongea mpaka ukashangaa ni saa 12. Kwa sababu tunachoongea halisi wanakifahamu. Hata Mheshimiwa Makoba kiongozi wa Chadema yuko pale anatikisa kichwa na kufurahi. Safi kabisa. Katika mwaka huu pamoja na maelezo aliyosema afisa mpango, sisi kama madiwani tunaridhia na kupitisha kiwango cha bilioni 30 milioni 851 369 na 721 kwa ajili ya uendeshaji na shughuli za ofisi, mishahara na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa 2025 2026. Sisi kama baraza tumekubaliana kiwango hicho na kupitisha kwa pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki.